Sema sio nini?
Waseri seri seri.
Waseri, kanisa la TAG Ebeneza Sumbawanga. Haleluya. Kwa hiyo tunavyosema hivi na wao wajue, sio kujiringia tu, kanisa letu ndo kanisa na rais analijua, analijua rais, lakini nguo zinazovaliwa ni hizi na hawaongei chochote. Hawaongei chochote. Tulivaa hizi, tulishabikia tunavyojulikana kwa nje. Kwa hiyo tunamdhalilisha shetani na mazagazaga yote. Ilete jirani na yeye hapa, hii kamera sio zinachukua wote. Tulikuwa huko ndogo ya ndani Jose. Hebu eleza.
Alafu sio kwamba niishie hapo. Nilikuwa mwimba kwaya pia.
Ulikuwa mwimba kwaya pia.
Mwimba kwaya pia.
Naam.
Na nilikuwa mwinjilisti.
Naam.
Yaani nakuwa mwinjilisti wa kutegemea kabisa kwamba ikitokea mikutano ya vijana kama injilisti basi unapangwa pale. Unanguruma kweli, unanguruma kweli. Kiukweli kabisa.
Watu wa kamera mjuae kucheza, mtu kama ameangalia huku wewe ndio hamia huku.
Kweli kabisa. Kuhubiri tu kama kuhubiri tu kabisa, injili ya kuhubiri.
Naam.
Unakuta ndugu kweli nilikuwa nahubiri. Nilikuwa nahubiri sana. Yaani kwenye mikutano nakuta nahubiri.
Naam.
Lakini kabisa kabisa nilibaki katika maisha haya. Lakini kiukweli kabisa unakuta ni mtu ambaye kiukweli unafanya kazi.
Naam.
Yaani kuingiza 100,000, 200,000, 300,000 ilikuwa kawaida.
Naam.
Lakini bado pesa ilikuwa na sababu ya kunibadilisha. Bado pesa ilikuwa na sababu ya kunibadilisha.
Naam.
Lakini pamoja na kununua pikipiki, yaani sio kwamba sio ni mtu wa ovyo, yaani nilikuwa na boda boda yangu kabisa. Na nyumba nimejenga, na viwanja ninavyo. Kwa hiyo kabisa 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 naona kabisa kwamba hiki kilikuwa ni kifungo. Yaani pamoja na kuhubiri minadani kote, kuhubiri minadani kote, pamoja na kusimamia kwamba ndugu nahubiri lakini sadaka sichukui. Lakini bado nibaki katika hali hii. Lakini sio hali tu hiyo, pamoja na hii hali nilifika kipindi mpaka chawa unajua ndugu akaanza kunitembelea. Mpaka chawa akaanza kunitembelea.
Chawa zilikuwa?
Zinanitembelea kabisa, zinatembea.
Chawa zilikuwa zinakutembelea.
Zinatembea kabisa.
Lakini ni mhubiri, mwinjilisti, kanisa la ya TAG Ebeneza Sumbawanga.
Mhubiri, mwinjilisti.
Sasa wasije wakasema tunawasema vibaya. Hii kaptula ameivaa hata akiwa kikosi kazi.
Nivaa.
Lakini si tunaongea mpaka unaenda kujua hili si ni tatizo. Haijalishi unafichaje, haijalishi unajua hatukuoni. Injili inapenya na tunaongea hilo mpaka unajua hili ni tatizo. Heri usifanye miujiza, heri usishangiliwe na watu, heri usijulikane kuwa ni mhubiri, lakini maisha yako ya ndani mpaka nje yawe yanakushuhudia kwamba niko sawa. Kwa hiyo imeendeleaje baba? Hiyo ulichukua toka Sumbawanga uliweka kwenye begi au ulikuwa unavaa? Useme tu yote, hatulisemi dini moja hapa.
Nilikuwa navaa.
Ulikuwa unavaa?
Hata hapa nilipokuja nilikuwa navaa tu.
Ulikuwa unaivaa?
Nilikuwa navaa siku nyingine navaa.
Umeacha lini baba? Umeacha lini?
Hii nimeacha tu wiki hii. Wiki hii. Yaani
Hapa una miaka hapa una miezi au miaka mingapi? Hapa tujiseme na sisi. Hii sio ya TAG Ebeneza tu. Ndio ujue watu mlivyo na roho ngumu huko, hatuelewani. Sasa pengine tukijidhalilisha na kuidhalilisha dhambi hivi, kila mmoja unaenda kupitia. Sisi hii ni zaidi ya kilema kutembea. Wewe kubadilika katika hali zako zote zaidi ya kilema. Kwa hiyo imevaliwa hadi wiki. Hebu endelea kusema nini kimefanyika mpaka umejikuta sasa unasema ngoja nikaweke uwazi wa maisha yalikuwaje.
Kweli kwa namna tu ya elimu zinazoendelea mahali hapa, kiukweli kabisa ni elimu ambazo kabisa zinagusa maisha ya mtu. Yaani kabisa kwa namna tu ambavyo nguvu inayotumika mahali hapa na mtumishi wa Mungu mahali hapa kabisa, sio kwamba elimu hizi zinatuacha hivi hivi.
Naam.
Kiukweli nimekaa sana, nikaa tafakari kabisa. Nikaa naona hii hali ni sasa na mtu ambaye ni kichaa. Yaani ni sasa na mtu ambaye kabisa anaokota nani? Yaani imetupwa jalalani. Kwa hiyo ni sasa na mtu, yaani ni zaidi ya mvuta bangi. Yaani jinsi nilivyokuwa naona kwamba hata mvuta bangi alikuwa hivi. Kiukweli kana tafakari sana, nikajiuliza hili ni shimo gani ambalo hasa imetumbukia? Kabisa kweli kuna ni shimo la namna gani? Kwa sababu nikawa najifunza kitu kimoja. Nikawa najifunza kwamba kweli watu mashimo yanatofautiana.
Naam.
Yaani kuna mwingine amezama shimo liko hivi. Kuna mwingine amezama shimo liko hivi.
Naam.
Kuna mwingine amezama shimo hivi.
Naam.
Kuna mwingine amezama shimo liko mpaka juu ya dari.
Naam.
Kwa hiyo kikweli nikaa tazama hii hali, nikasema kweli Mungu asaidie sana. Kwa hiyo baada ya elimu zinazoendelea mahali hapa nikaamua fulani, nikasema ngoja ninunue nguo fulani ya gari. Lakini hii kikweli hapana, siwezi nikanyamaza.
Lete.
Japo adui anasema kwamba utaenda hapana. Pamoja na kwenda kujizalisha sawa. Lazima hii nizungumze, lazima hii niweke peupe. Hii niweke peupe.
Naam.
Kwa hiyo kabisa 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 kabisa.
Karibu, karibu.
Nikaamua tu kabisa kwamba ngoja hii hali kikweli, hii hali niweke peupe. Niweke peupe kwa sababu hata kuna kaushi fulani imevaliwa karibia miaka 8.
Kaushi imevaliwa miaka 8. Iko wapi hiyo baba? Iko wapi?
Miaka nikaeleza. Imevaliwa miaka 8. Miaka toka mwaka 2002. Lakini ukiangalia kabisa kwamba nyeusi, unaona? Nyeusi.
Kuna kaushi imevaliwa nayo toka 2012.
Na mbili imevaliwa tu.
Ina rangi kwa vyovyote vile ni nyeusi au ni ya kijivu?
Nyeusi. Kwa hiyo binafsi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu hizi. Zimekuwa sababu sana kubadilika. Kikweli hata pikipiki na hali yangu yote ilikuwa ilizishe. Kweli nilikuwa na mipango mizuri, nilikuwa na maono mazuri kuweka mwavuli kwenye pikipiki, lakini huko nyuma ilishindikana. Kuibadilisha pikipiki ilishindikana. Lakini tu kwa elimu zinazoendelea mahali hapa kwamba tunaomba kwa akili, tunaombea habari kwa tunaombea akili. Kweli kabisa naona akili inafunguka. Huko nyuma kweli nilikuwa naomba, naamka usiku naomba, naombea wagonjwa, naombea wagonjwa, nakemea roho za ajali sana kwa muda wa miaka ya kutosha. Lakini kiukweli siwezi kubadilika. Siwezi kubadilika. Yaani kwa habari ya kuomba tu nilikuwa naomba sana. Lakini kiukweli hali ya kubadilika haikuwepo. Hali ya kubadilika haikuwepo. Kwa hiyo hata hiyo kaushi miaka 8 ilikuwa inavaliwa. Hii bukta ilikuwa inavaliwa kabisa. Mpaka inatoa dudu bado inavaliwa mwilini. Mpaka inatoa chao bado inavaliwa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu hii tunapoendelea kumwomba Mungu kwa habari ya akili. Kiukweli naona kabisa akili inafunguka. Lile hali ambayo nilikuwa natamani pikipiki yangu niweke mwavuli, naona sasa mwavuli nimeweka.
Naam.
Kuibadilisha rangi nimeona imebadilisha rangi. Kile kioo cha mbele ambacho nilikuwa natamani toka zamani niweke, naona mahali hapa nimeweka. Lakini huko nyuma nilikuwa na hela kabisa nashika, lakini haikuwezekana.
Naam.
Nilikuwa na hela kabisa nashika, lakini haikuwezekana. Lakini kwa elimu zinaendelea mahali hapa kabisa namshukuru Mungu sana sana sana.
Naam.
Kikweli hali ilikuwa sio nzuri. Hali ilikuwa sio nzuri. Shimo kabisa.
Haleluya. Haleluya. Tunashukuru Nweri. Hii sisi kwetu ni zaidi ya kilema kutembea. Kote asilimia kubwa ambako vilema wanatembea, vipofu wanaona, ingawa ni mangumashi, lakini hali hizi ni za kawaida. Sehemu kubwa ya wainjilisti, wahubiri, maaskofu, hii ni kawaida, lakini likikutokea lolote ukapigwa kwa ajili ya Injili, ukakutwa hivi, Hii ndio yale matatizo ambayo mtu kuingia chumbani unaamua hata utembelee makalio, kikubwa tu watu wasiingie chumbani, sababu kama tu kaptula unayovaa ni hii, my dear, utake usitake, we hali ya mambo yako mengi yaliyojificha ni mabaya sana, ni mabaya sana. Itoshe hapo, tunaingoja hiyo t-shirt iliyovaliwa, hiyo fulana iliyovaliwa miaka 8. Kwa hiyo vyote vile, kwa kuwa ni nyeusi na pengine kitambaa ni crippling, kwa vyote vile itakuwa hakiwezi kuonyesha sana, lakini mpaka chawa wanaota, ujue huo uchafu ni wa level ya juu. Uzuri sisi, mimi pia nimepitia, nendeni mkakae. Mimi pia nimepitia uchafu wa hiyo level. Kuwa